Kikundi cha machungu, kikundi cha hasira. Ukiona mtu amefura uso unaweza fikiri mtu atapasuka kesho. Ya kwanza nawaambia waende hospitali because hiyo pressure na hasira ni mingi sana. Hiyo machungu ni mingi. Mtu anaongea mpaka sauti inaisha, anaendelea kuongea kwa sababu hasira ni mingi. Lakini hata nyinyi muwasamee, hasira inaeleweka. Mmoja ni yule impeached, alimaliziwa impeached. Mwingine alikuwa anauzia watu mbolea ya mchanga, mnajua yeye, akafutwa kazi. Mwingine mnajua stori yake, hata alienda kule Tanzania akashika, akafukuzwa, akaambiwa hata sura yake haina hope, akafukuzwa, akarudishwa Kenya. Na mnajua hao wote. Mwingine si mnajua ni jamaa wa hapa kwenu nyumbani, na mnajua kwanza, mnasikia wanapanga kukutana kwa maboma. Juzi walikutana kwa ule jamaa wa Munyoro kwa boma, wakatusengenya. Wakatoka hapo wakaenda kukutana kwa ule jamaa mwingine sijui Watermelon, wakatupiga wakatutusi wakiwa huko. Hakuna ajenda ingine. Saa hii wamekosa boma ya kwenda kwa sababu nasikia hapa ndio kwa kina Eunice na nimeambiwa hakuna nyumba hapa. Sasa hawezi enda mahali kwa sababu hii area nasikia hakuna nyumba because lazima waende kwa nyumba. Sasa wamebaki kwenda kwa barabara, kwa barabara. Leo wanazunguka kwa barabara all over. Hasira, hasira.